Bitok amesema kuwa shule hazitafungwa mapema kwa mapumziko ya katikati ya muhula kutokana na mikasa ya moto inayoshuhudiwa katika baadhi ya shule nchini. Akizungumza katika shule ya upili ya Kenya High wakati wa hafla ya kuwatuza wanafunzi, Profesa Bitok amesema wizara hiyo imeingilia kati kwa ushirikiano na wadau wengine kurejesha hali ya utulivu, kulinda elimu na kuhakikisha wanafunzi wote wanasalia shuleni.
I have ordered a nationwide inspection of all our boarding facilities within the next 10 days so that we know actually the status of our boarding facilities. Because we cannot just sit there and wait for this unrest to continue. We must contain them and ensure that our learners are safe. But I want to take this opportunity to assure our parents around the country that our schools are safe. 99.2% of our students are safe and schools are functioning well. And after this term is scheduled for 24th of this month, and learners are directed that they must wait for the right time for half term. We are not going to disrupt the school calendar because of a few schools who are messing up our program.